Kwa jina naitwa Juma Simba, mwenyekiti wa mtaa wa Msingwa. Leo nipo eneo la Msingwa Bwawani, eneo ambalo kuna nyumba ambayo imeisha lakini haishi mtu. Hiyo nyumba ina geti lakini halijafungwa. Kuna mashimo mawili huku nyuma. Katika mashimo haya wameokolewa watoto wawili ambao ni wa chekechea. Inachotushangaza tu ni kwamba wao wanaishi eneo la nguzo, huku walikujaja hatujapata maelezo vya kutosha mpaka leo hii. Hao watoto walivyoingia huko hatujajua waliingizwa ama waliingia wenyewe, lakini taswira inavyoonekana waliletwa na mtu akaingizwa. Kilichotokea namna ambavyo wamejulikana ni kwamba watoto ambao walikuwa wanacheza mpira nje ya fensi hii, mpira wao ukawa umeingia katika nyumba hii ndani ya fensi. Walipoingia kuchukua mpira wao, wakasikia sauti za watoto wanalia. Kwa hiyo walipofika hapa, wakakuta watoto wawili wakiwa wameingia katika hili shimo, na ni shimo kubwa linafika karibu futi 10 au 12 kwenda chini. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, wale watoto wakachukua kamba wakawaingizia wale watoto wenzao, wakaweza kuwatoa huku nje. Yule mtoto mmoja kipande cha mti kimeingia kichwani kikaja kutokea hapa, yaani kimepitisha fuvu la kichwa kikaja kutokea hapa karibu na sikio, na sasa hivi yupo bochi. Yule mwenzake kidogo anaendelea vizuri, na yeye sasa hivi amefungwa mabandeji, bado hajaanza kuongea vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi mwenyekiti wa mtaa nimeambatana na mtendaji wa mtaa na maafisa ustawi wa kata ya Msigani na mgambo wetu kwa ajili ya kuja kuangalia eneo hili na kuendelea kufanya ufuatiliaji kujua mwenye nyumba ni nani na kwa nini geti halifungwi mpaka sasa. Lakini pia kuna maandishi mengi yapo katika nyumba hii. Hii nyumba inaonekana ni kama pia ni maficho maficho ya watu wahalifu.
ya wahuni
Kwa hiyo kuanzia leo tutakuja hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, kuona ni nini kinaendelea, na pia tutamtafuta mwenye nyumba kujua hii nyumba ameitelekeza au kuna jambo gani linaendelea katika nyumba hii. Asanteni sana.
Kama unavyoona
Isichukue nani MB nyingi sasa.
Hii nyumba kuna alama za miguu ndani.
Sevu.
Na sevi yake.